Huyo mwenye amepewa nyumba.
Alikuwa Kisii, kwa Kisiagi, si alikuwa kwa
Juu sahii kawe ni youth bana na una kura, tutakuvuruga.
Hiyo sasa ndo itakuwa
Tusikupate.
Na nyinyi mkitu huku nje mnakimbilia sijui 500. How will you change Kenya?
Mmesikia hizo projo za Ruto hapa Kenya, hizo za housing hapo inaitwaje? Mukuru kwa Njenga.
Mukuru kwa Njenga.
Hiyo project ni kweli kweli?
Ah, natafuta second term.
According to you.
Unajua sasa hiyo wase washajua yeye ni one term. Sema one term, geukia jirani umwambie one term.
One term.
One time.
Term.
So mi naona hiyo tu ni scam. Zuadi, unajua mi hushanga na Wakenya saa zingine, they easily forget. Niliona some youths walikuwa wamenunuliwa hapo 500 shillings.
Punch, punch, punch.
Siko tu sawa.
Waende ati ni sawa.
So unachukua tu do so long as wewe tu unajua tu.
Do you know?
Walisema pesa watachukua lakini ikifika 2027 kwa ballot ni yeye peke yake.
Ah, but hiyo kitu ni nice manzi. Sasa mbona you know like you're endorsing him.
Sasa utakata hiyo pesa. Sikia, utakata hiyo pesa ukiambiwa.
Eh. Mimi nakataa. Yaani unanunuliwa na 500.
Punch.
Do you know how much that guy makes?
Hizi rallies za ma politicians haziwezi fanyika place kama Karen. Juu wana sell ile kitu inaitwa hope ama wanajua wanaweza buy. Wanajua maisha ni ngori.
And that's how they still are in power.
Jo.
Juu wanajua wakiwa impoverish mtakuwa mna depend kwao. Sasa unaona sasa kuna umadhi. Umadhi sijui anakuwa kila pahali kwa rally za Ruto.
Nilimwona.
Oh, huyo mwenye amepewa nyumba.
Alikuwa Kisii, kwa Kisiagi, si alikuwa kwa hoteli.
Alikuwa kwa hoteli, alikuwa hadi kwa nini inaitwa aje nyumba mbaya ya stima ikilaunchiwa.
Nakumbuka. Kuna vile nimecome to a realization that hivyo I think ndo wanashikanga wasee.
Man.
Juu sahi the cost of living iko high, si ndio? Na unajua wale wasee wana struggle na life ni wengi sana.
Ukifikiria short term manzi, it will never change in Kenya. Sasa ukianza kufikiria mambo ya short term, hiyo punch utapatiwa uende ukule the next day. Punch hadi ifika siku mbili. Alafu unashangaa na watu. Kwanza niliona hiyo inaitwa aje akilaunch hizo manyumba vile watu wamefurahia. Ati oh nimepatiwa nyumba. Unaangalia tu msi unaona ai tutaokoa Kenya aje? How will we save Kenya from Kenyans? Taxpayers money inaenda kwa hiyo project. Mbona mtu alipie? No, it's just a scam. So my youth huku nje, mnasema youth for youth. Na nyinyi mkitu huku nje mnakimbilia sijui 500. How will you change Kenya?
But I think hiyo ni okay, ni mentality naona inakufa. Juu sahi kawe ni youth bana na una kura, tutakuvuruga.
Hiyo sasa ndo itakuwa.
Tusikupate.